Hali ya vyombo vya habari nchini imetajwa kukua siku hadi siku licha ya changamoto mbalimbali wanazopitia wanahabari na vyombo vya habari hapa nchini. Hii leo Tanzania imeungana na mataifa mengine duniani katika kuadhimisha siku ya uhuru wa vyombo vya habari yenye kauli mbiu kuunda mustakabali wa haki, uhuru wa kujieleza kama chachu ya haki zote za binadamu. Katika maadhimisho hayo ambayo kitaifa yamefanyika visiwani Zanzibar, Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Mwinyi amesema serikali zote mbili zitaendelea kushirikiana na vyombo vya habari ili kuhakikisha changamoto zilizopo sasa zinamalizika kama si kutatuliwa.
Kubwa, kuongezeka kwa idadi ya vyombo vya habari nchini kumechangiwa zaidi na kukua kwa teknolojia ya habari na mawasiliano. Aidha, ni ukweli usiopingika kuwa sheria, kanuni na taratibu zetu ndizo zinazoruhusu uanzishwaji wa vyombo hivi. Bila shaka, wingi wa vyombo vya habari unaongeza uhuru wa kujieleza na uhuru wa kusambaza habari.
Haya ni maadhimisho ya 30 duniani, lakini bado kumeshuhudiwa waandishi wa habari na wafanyakazi wa tasnia ya habari wanalengwa wanapofanya kazi zao, kunyanyaswa, kutishwa, kukamatwa na hata kufungwa. Balozi wa Marekani nchini Tanzania Michael Battle ni mmoja ya waliohudhuria maadhimisho hayo. Amesema uhuru wa vyombo vya habari ni msingi muhimu sana wa uhuru wa haki zote zilizopo.
Freedom of the press is absolutely foundational to every other freedom that we enjoy. I'm grateful for Tanzania's movement forward in its Reform Media Act, and we encourage continued progress. I also congratulate Zanzibar for implementing the government of national unity and the openness that will be provided in shared governance. We support you. We are your partner. We are your partner today. We will be your partner tomorrow. We will always be your partner.
Hadi sasa Tanzania imesajili zaidi ya magazeti 300 tofauti na kabla ya uhuru ambapo kulikuwa na magazeti 10 tu. Kuhusu mchakato wa mabadiliko ya sheria za habari nchini zimeendelea kuboreshwa na hivi karibuni serikali inatarajia kupeleka mswada wa mabadiliko ya sheria hizo bungeni. Hata hivyo, Rais Mwinyi ameonya juu ya uhuru wa habari ambao unapaswa kuzingatia mipaka iliyowekwa kwa mujibu wa sheria.
Yangu kuwa vyombo vya habari vinaweza kutoa mchango ulio bora zaidi endapo nyinyi waandishi wa habari mtazingatia uzalendo, weledi na maadili ya taaluma yenu. Kinyume chake, tasnia yenu inaweza kufifisha jitihada za maendeleo na hata kuhatarisha amani, umoja na mshikamano wa kitaifa. Nyinyi ni mashahidi wa madhara makubwa ambayo baadhi ya nchi hapa duniani zimekumbana nayo baada ya waandishi wa habari kushindwa kufuata misingi ya taaluma yao na kuingia kwenye propaganda za kichochezi ambazo zimekuwa chanzo cha machafuko. Kwa mantiki hiyo, pamoja na kwamba leo tunaadhimisha siku ya uhuru wa vyombo vya habari duniani, lazima tutambue kuwa hakuna uhuru usio na mipaka wala hakuna uhuru bila wajibu.
Maadhimisho haya mwaka huu ya miaka 30 ya siku ya uhuru wa vyombo vya habari duniani ni wito wa kuhakikisha kuna uhuru wa habari, kutokuwa na ukandamizaji, pamoja na vyombo huru vya habari vingi na tofauti kama ufunguo muhimu wa kufurahia haki nyingine zote za kibinadamu. Asia Gamba, Mwanzo TV.